Asifiwe sana. Songea hapa karibu tuombe maombi ya mwisho tunapoenda nyumbani tafadhali. Siku ya kesho tuko hapa tena kuanzia saa 8:30 mpaka masaa ambayo inafanana haya masaa. Kwa hivyo kuja mapema tukaweze kufanya kazi kwa pamoja. Leo hii enda nyumbani kuwa na jumbe moja ya kwamba kuna nguvu katika neno la Yesu Kristo. Leo hii ukifika kwako, weka maneno ya uombea majirani kando, ubaki na neno la Yesu Kristo peke yake. Peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Wachana maneno ya wale waliosema kwamba hautafaulu Nairobi. Wachana maneno yao. Baki na neno la Yesu Kristo ambaye itakupatia mwelekeo. Haleluya. Nimesema tusonge karibu tu ya mwisho tafadhali. Na huenda unajiuliza hawa ni akina nani? Nitarudia tena kupeana tambulisho ama kutambulisha jina la kanisa. Kanisa letu ni Believe and Obey the Only True God. Kanisa Believe and Obey the Only True God. Tunapatikana pale Mihango Stage, Jaza Supermarket. Yes. Hapo nyuma. Nyuma ya Jaza Supermarket kuna mahali wanashughulikia vichwa za ng'ombe na za mbuzi pamoja na miguu zote. Alafu jioni tunaendea supu na inakuwa ni supu mzuri sana. Ukiteremka hapo chini, ukipita hapo kuna kanisa hapo, utaona bango ambayo inafanana na hii lakini ni ndogo ndogo zile mbili. Karibu sana. Unaweza tupata tena katika mtandao pia. Kwa mtandao tunapatikana YouTube. Chukua simu yako, enda YouTube, usearch Believe and Obey the Only True God. Believe and Obey the Only True God. La pili, huenda unataka kutupata katika njia ya mtandao wa Facebook. Facebook channel yetu ni Believe Obey. Kwa hivyo unapofika mahali pale Facebook, search Believe Obey, utapata kila kitu ambacho Bwana anafanya katika njia ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Enda mahali pale ukaweze kubarikiwa. Na ikiwa unatuhitaji ama unahitaji mtumishi kumuona moja kwa moja, naweza kupatia namba ya simu ambayo ukitumia itakuelekeza mpaka kanisani na itakuwa nzuri. 0796 61 24 18. 0796 61 24 18. Mungu awabariki. Siku ya kesho mapema tupatane mahali hapa, tuendelee kusikia ama kusikia kutoka kwa Mungu kuhusu ujumbe wetu ambao umetuleta hapa, ya kwamba nguvu katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tumebarikiwa sisi sote wakazi wa hapa. Mungu ametubariki jioni ya leo. Wacha nialike mtumishi wa Mungu, Mchungaji Joshua, akaweze kutufungia mkutano kwa maombi. Unless kama kuna yote ambako anahitaji la maombi hatujamfungia. Anaweza songa hapa mbele wakati mtumishi anafunga kwa maombi, atamuombea, atampatia mwelekeo unaofaa. Mungu awabariki.
Thank you, thank you. Bwana Yesu asifiwe. Keyboardist. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu ni Pastor Joshua, nimeokoka Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Na ningeamini mahali popote ulipo, tumeleta ujumbe moja kwamba neno la Bwana ndilo taa ya miguu yetu, ndilo neno litakalotuokoa. Mimi sitaki kuupili, maana tangu tuanze tumeupiliwa na wachungaji wengi sana, na neno limeupiliwa mahali hapa. Nataka uamini pamoja na mimi, kama uko hapa na wewe ni mgonjwa, kama uko hapa na unatamani kuokoka, this is the right time that God is needed you. Maana Mungu hawezi, mbingu ikinena ineni pule tu. Keyboardist, tutakosana na wewe. Mungu anaponena ananena kila kitu Ambacho mbingu kwa kila wakati, Biblia inasema kwamba wakati mbingu inanena, ile kuna kusudi ya mbingu kunena kwa sababu ya wanadamu. Na kwa sababu ya hiyo nataka tuamini, tuombe. Na kama wewe ni mgonjwa, amini ya kwamba utaponywa. Na kama wewe kuna kitu ambacho unachokipitia, amini ya kwamba kinafika mwisho. Maana maandiko inasema ya kwamba kunayo mwanamke mmoja aliyesikia Yesu anapita, na alipokaribia mahali pale, yeye akawaza ndani yake akasema ya kwamba sitaweza kumfikia, kwa maana kuna harufu ndani ya mwili yangu, kwa maana mimi nimechafuka. Kwa hivyo nikigusa pindo lake, hiyo imetosha mimi kuponywa. Jehova mfalme wa Israeli, nimesimama maeneo haya tena, mahali hapa Bwana nainua kuwa mahali pako, ninayegeuza Jehova kuwa madhabahu pako patakatifu. Mfalme wa wafalme, ninainua neno lako maeneo haya, ninainua jina lako maeneo haya, maana mfalme wa ajabu, ulipomtuma Musa ulimwambia nenda kwa Farao, ukamwambia mimi ndimi ambaye nimekutuma. Alipofika mahali pale na alipomwambia nimetuma ambaye yeye ndiye amenituma, na maandiko yako imetuambia in the book of John chapter 1 verse 1 ya kwamba in the beginning was the Word, na hiyo neno lilikuwa pamoja na wewe, na neno lenyewe lilikuwa ni wewe. Jehova, wewe ndio tumekuja kutangaza neno lako mahali hapa. Tunakili uhai mahali ambapo hakuna uhai, maana maandiko inasema we have the power and the authority katika ulimi zetu. Bwana anatumia hiyo ulimi kunena katika maeneo haya na kukili uhai wako mahali ambapo hakuna uhai. Jehova, ninakili uhai mji wa Kayole. Bwana, nainenea kwa neno lako Yesu. Wewe ulipokuwa unatembea, wengi uliwaambia kwa neno tu, inuka na muende. Jehova, tumekuja mahali hapa tena, ninanenea Jehova, walio wagonjwa na wainuke na waende, maana maandiko inasema in the book of Isaiah chapter 6 ya kwamba nuru ya Bwana imekuwazia, inuka na uangaze. Ninakili kupitia hilo neno, mji huu Bwana utaangaza. Kupitia hilo neno Jehova, mji huu Bwana utabadilika. Okoa wengi Jehova, ponya wengi Rabi, maana wewe ni mwaminifu. Tunalitegemea jina lako Bwana, tunalitegemea neno lako Baba, maana wewe ni mwaminifu Jehova. Kupitia neno lako Bwana wengi waliponywa, kupitia jina lako wengi wakaokolewa. Ninakili hilo jina Bwana katika udongo huu Bwana wa Kayole. Jehova, ulinena na bahari, ukaiambia bahari nisikize sasa, na ikatulia. Bwana, nasi tunanena na udongo wa maeneo haya, maana iko na masikio. Naposoma katika maandiko in the book of Genesis chapter 1, maandiko inasema ya kwamba Yesu Mungu kanena na udongo ukaiambia na ikazae. Bwana, nami nanenea udongo wa maeneo haya Jehova, ikazae yaliyo mazuri. Wacha yoyote anayeingia katika udongo wa Kayole na kuna nia mbaya akalipiwe mfalme. Wacha yoyote yule ambaye anayeingia katika mji wa Kayole na mawazo yake si mazuri, o mfalme wa ajabu, tunaomba Bwana ukambadilishe. Jehova mfalme, tunakili uhai wako, tunakili uzima wako, maana wewe ni mwaminifu. We declare your healing Lord, we declare your mercy my Father. Thank you glory, we honor you Jehovah. Asante Jehova kwa wale ambao utaponya. Asante Jehova kwa wale ambao utainua maisha yao. Asante Jehova kwa wale ambao watakaoamini neno lako na kuokoka na kukufuata wewe ulio wa ukweli. Asante mfalme, maana wewe utatenda zaidi. Tunaomba Bwana, hizi siku ambazo zimebakia tunapokuwa maeneo haya, ututetee Jehova. Wacha neno lako Bwana likaweze kung'aa katika maeneo haya. Kwa hizi siku ambazo Bwana zimebaki, tunanena Jehova, hakuna silaha itakayoinuliwa katika hizi siku ambazo zimebaki itakayofaulu. Jehova mfalme, maandiko yako Sema ya kwamba adui anakuja kwa njia moja, wewe unamtawanya kwa njia saba. Jehova, yoyote yule ambaye atakayeinuka kinyume na mkutano wowote, wala ambao Bwana watakaonena kinyume, tunafunga vinywa vyao na kukiri Jehova, wewe Bwana utainuliwa. Wala ambao Bwana wanapokaa vikao katika usiku na kuharibu mipango yako Jehova, tunainuka nasi na kusema Bwana ya kwamba unawatetea. Pokea sifa na utukufu. Ponya mji wa Kayole, okoa mji wa Kayole. We surrender all unto you because of the Lord our Father. Thank you, glory. We honor you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Say amen. Mwana sema amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Now and forevermore. Amen.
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 Amen.